Vijana, where's the mother? You're the mother.
On the system.
Ndume? Pole, pole. How are you doing? Hey. Nilikuwa naambiwa uko tayari uende nyumbani. You feel better? Okay. Sawa. So who is with him?
It's some soft tissue injury.
Yeah, soft tissue. But no major.
No major fracture.
Just soft tissue.
Soft tissue injury is going to heal soon.
Yeah. Soft tissue. So you went and you took him through the MRI?
Yes.
Good. Wish you quick recovery, man. You have a good mind, you're creative. I want you to. Yeah. Yeah. So I was in touch with your uncle, Pastor James. So, is he your uncle? Ngumbo? Is your uncle? Yeah, I was in touch with him. Actually, I was, when they are taking him to the MRI, I was on the way to Kirinyaga. They kept me informed.
He came in a lot of pain, but pain is now well controlled. Not
Yeah. Sawa, sawa. Okay, so I think we just want to say pole. I think he's ready to go home, right? We stop tissue.
Yes, soon.
Soft tissue.
Soft tissue injury, by tomorrow we shall plan it.
Yeah, no problem.
He needs to learn how to use the crutches and to not to bear weight on the knee. As soon as he gets to know that, then we can allow him.
But if it's soft tissue, does he need crutches?
Yes, to allow the healing.
No, just
Okay. So maybe I can talk to where some social media guys here. Which one? The others coming. So I can talk to them downstairs.
Katumbi 254.
Yeah. Let me talk to the guys there, but get well soon. Okay, bye. Thank you.
I love the youth of this country. Mimi napenda vijana wa hii nchi. I was the assistant minister in charge of youth affairs and sports. Ile mimi nimenikasirisha ni hawa watu kujaribu kutumia watoto vibaya. Hata hawa wenye company kama wangekuja waniongeleshe, na wengine kwanza, hata mmoja nimejua saa hii, one of them nimejua, anajua hata watu wengine ninajua, na hata ukiangalia kwa simu yangu namba ya huyo yuko because anafanya mahali fulani. Mbona yeye hakununua simu yake anipigie aniambie kuna shida? Mnanielewa? Mbona yeye mwenyewe hakunipigia simu? Eh? But what I hate ni kutumia huyu msichana mdogo anabebana na mtoto wake kila mahali, mnaenda mnawapatia pesa, mnamdanganya. This girl is a rich girl bwana. Kama ni amefanya hiyo kazi ako na pesa na pesa yake italipwa. And I want to tell this young girl, don't allow this man to misuse you. Just be sober, come to mama, mama is going to sort you out. Hawa wanaume waache kukutumia vibaya. Wewe Makau, wewe Waita, wewe Caleb, wewe Kawaya na wale wengine wote, bring it on. Tukutane kwa ground. Sana. Lakini hii kitu ninaona sasa imewekwa siasa ndani. Ukiangalia jana wale walikuwa hapo wanafuata huyo ni watu wa UDA. Caleb wa vijana mmeniambia, vijana walisema waliwekewa gari, pikipiki zao mafuta na Caleb ndio wakuje hapa Kangundo wafuate hiyo gari. Walipomaliza kuongea vile waliongea na huyo Anastasia huyo hapo kamama, alipomaliza kuongea wakapatia vijana 20, umeniambia wakapatiwa 20,000, wakapatiwa 20,000 ya kuweka hizo pikipiki nini mafuta. Kama nyinyi mnafikiria number one, kutumia watoto wa watu ni vibaya sana. Kuna company ilifanya kazi Machakos, na hiyo company nimeambiwa na watu wangu inaitwa Mavata. Hiyo Mavata company kuna directors wawili, mmoja anaitwa Dola na mwingine I don't know their name. There is a man and a woman. Walisupply Machakos, na waliposupply hawakusupply vitu zote within the government year. Hizo vitu walimaliza LPO yao the following year. Wakifanya hiyo inakuwa pending bill. Na ikikuwa pending bill, number one, they have supplied everything. Si ati hawaja supply, iliruka mwaka, lakini hiyo mwaka iliruka wakaleta kila kitu. They have supplied everything. Yeah? Na wakisupply kila kitu ni lazima walipe. Huyu mnasema mwingine I don't know him. I know the people who are in the CR12. Wale wenye company, wale watu wangu wameniambia ndio wenye company. Wamefanya kazi ndio. Na hiyo kazi wamefanya iliruka mwaka, na kuna wale walimaliza mbele yao. Wale walimaliza mbele yao lazima wafanye nini? Walipwe. Ndio hata hawako mbali kulipwa. Hiyo kelele mingi hata sijui ni nini. Mimi nashangaa. Wengine hapa wanaume hata hawana akili. Let me tell you, I find them very stupid. Because why? Why are you using people's children? Mbona unatumia watoto wa watu vibaya? Eh? Mnatumia watoto wa watu kwenda kuongea hapa na hapa, kufanya siasa on your behalf. Why are you? Kama wewe ni mwanaume na si ukuje face me. Naambia Waita, face me. Makau, face me. Caleb, face me. Kama if you're man enough, come and face me. Don't use other people's children. Mimi siwaogopi na hakuna mahali mnaweza kunipeleka, but don't use other people's children. Eh? Hao watoto mnawaharibia biashara, hata hamfikirii, hamfikirii nyinyi. Hao watoto, huyu hata huyo mwenye hiyo company. Hiyo company imetembea kwa internet yote, Kenya yote. Sasa huyo mwenye hiyo company atapatiwa kazi tena na nani kwa hii nchi? Kama kuna watu waliwafungia, ofisi yangu iko open bwana. Mimi ni mama, wakuje kwa ofisi na wakuje waseme tunataka kuona. I see many. Mimi nakutana na watu wengi sana. Hakuna mtu nimefungia ofisi yangu. Wakitaka wakuje wanione, waambiwe mikakati mahali imefika. Nasikia mwingine huko, hata wengine wanatumia radio stations. They are using radio stations all over kwenda kuniharibia jina bwana. Let me tell you, ni munoa. Mtachoka bwana. Mtachoka bwana, because me, I will always stand with the truth. And if I stand the truth, the truth will set me free. I'm a businesswoman. Before I became governor, before I became a member of parliament, I was a businesswoman. Na ninaelewa umuhimu ya mtu kulipa pesa yake. Lakini pesa inatoka kwa national government kama imechelewa. Watu wa Machakos, tulieni bwana. Wale wamefanya kazi, mama atawalipa. I'm a business person. And I understand, lakini serikali iko na mambo yake. Pesa ikichelewa, mama atafanya nini? Yeah? But I want to assure you, mimi kama governor wa Machakos, by the time I finish my 5 years na mnipatie ingine 5, pending bills zenyu zote zitakuwa zimelipwa. Hawa wanaume waache siasa ya ujinga, because I've seen a lot ya ujinga katikati yao. Wanafikiria wanaweza kuniharibia jina mimi. No, tukutane kwa ground bwana. Wacheni kuogopa mama. You think you can spoil for me? Tukutane. Wewe Makau, wewe Waita, wewe Caleb, wewe Kawaya na wale wengine wote, bring it on. Tukutane kwa ground. Sisi kama county government ya Machakos, we respect our suppliers. They are the ones that make the county grow. Yes, as the county government of Machakos, I found a bill of 3.8 billion from the previous government. And if you look at that money, that is development money for a whole year, even zinapita whole year. So ile bill kwanza nilipata mimi ilikuwa kubwa sana. Saa hii nimereduce na over 450 million. Na ninaenda tu kila wakati nikireduce. Ukiangalia pending bill zangu ni kidogo na nimeweka statement mumeona hapo. Kwa hivyo wale wote wamefanya kazi kaunti ya Machakos, we pay them and we will continue paying them. Hauwezi kukataa kulipa mtu yule amefanya kazi, lazima mtu alipwe bwana. Hiyo ni pesa anaomba bank ndio akuje kufanya nini? Kufanya kazi, but there's a due process. Kuna mikakati ya kulipa. Sisi Machakos na tumelipa wengi, tumelipa na mmeona statement yangu, nimelipa watu wengi sana. Kwa hivyo mimi hii kitu number one ile ilifanyika Machakos, kama mtu aliumia, mimi kama mama hiyo siwezi kukubali, na mimi sitaki mtu aumizwe na mtu, I'm a mother. Lakini hii kitu ninaona sasa imewekwa siasa ndani.